أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب.
Aljawabul Kafi, jibu lenye kutosheleza, ni kipindi kitakachokupa jibu lenye kutosheleza juu ya masuala ya kidini na kisheria yanayokutatiza katika maisha yako. Uliza swali moja kwa moja na utajibiwa papo hapo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanini mashekhe wengi wa siku hizi hawatuhimizi kupigana na makafiri au aya za jihadi vita hazitakiwi kutumika? Maana mwatuchanganya. Yeye anasema swali lake hivi. Karibu sana.
Ndugu yetu bado hajaelewa concept ya jihadi katika Uislamu.
Ndio.
Kwanza anaonekana yeye tafsiri yake ya jihadi ni kitali tu,
Kuwa tu.
kuua tu, yani kupigana kwa kutumia silaha.
Tayib. Sahihi.
Jihadi na maana pana. Unaona wanachuoni wakielezea maana ya jihadi kilugha tu wanasema huwa badhlu wa istifragh ma fi alwas'i fi taqa min qawlin au fi'lin. Ni mtu kutumia muda, jambo, yani kufanya juhudi ya mwisho kabisa katika nafsi yake, katika kufanya jambo ambalo ni kauli au juhudi ya mwisho kuitoa kwenye kauli yake au tendo lake.
Ni jihadi.
Hii maana ya kilugha.
Ndio.
Ama maana ya kisheria ni kufanya juhudi kabisa mwisho wa uwezo wake katika kauli na matendo yake, liila kalimatillah, kwa ajili ya kunyanyua jina la Mwenyezi Mungu.
Tayib.
Sasa kunyanyua jina la Mwenyezi Mungu kama alivyoeleza mwanachuoni Ibn al-Qayyim, asema watahqiq anna jinsa al-jihadi faradhu ain, kwa uhakiki.
Ndio. Ndio.
Unaona kwa uhakika kabisa kwamba jinsi ya neno jihadi ni faradhu aini, ni faradhi ambayo ya kila mtu anatakiwa afanye jihadi.
Sahihi. Ndio.
Lakini anasema imma bilqalbi, ima kwa kutumia moyo wake, afanye juhudi katika kuilinda hii dini kwa kutumia moyo wake, kuinyanyua dini hii jina la Mola kwa kutumia moyo wake. Wa imma billisani, ima kwa kauli yake ambayo inaingia kauli ya mdomo, kauli ya maandishi, wanachuoni na fasiri, au kwa kutumia mali yake, unaona, kuhakikisha kwamba hii dini inasonga mbele, au vile vile imma biliyadi.
Sahihi. Ndio.
Sasa hii ndio hii jihadi ya kitali.
Ndio.
Unaona, kuonyesha kwamba jihadi sio kitali tu, ina mambo mengi.
Kuna jihadi nyingine.
Unaona, sasa hii jihadi ya yadi hii si kama eti ni jihadi kwamba kila tukimuona kafiri tumuue. Hii dini ni ya salama na amani.
Sahihi.
Sisi tumetakiwa tulinganie ile kusimamisha vita na makafiri iwe hapana budi, tumedhulumiwa, tumenyang'anywa, tena wao ndio wametuanza.
Asa.
Unaona?
Ndio.
Waqatilu alladhina yuqatilunakum, wawapigeni vita wale ambao wanawapiga. Ina maana kama hawatupigi, tunaendelea kufanya dawa sisi.
Asa. Hamna kupiga. Ndam, sahihi.
Zile aya zafanya kazi, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, walinganie watu kwa njia ya hikma na mawaidha yaliyo mazuri.
Tayib. Sahihi. Tayib.
Sasa kama ikiwa twasema kila kafiri tumuue, haya hii kazi itafanya nini hii aya hii?
Hakuna kulingania tena hapa sasa.
So, yani watu wote wa Waislamu, sasa huo moto kazi yake ni nini? Unaona?
Ndio.
Sasa katika jihadi, unaona, inakuja ni hatua ambayo sasa ni ya dharura ya mwisho kabisa. We angalia mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha aya ya jihadi wakati mtume anaishi Maka. Lakini je, alinyanyua mkono kupigana?
Hapana.
Alitumia aina ya jihadi inayolingana na wakati wake.
Sahihi.
Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia mtume, fala tuti'il kafirin, usiwatii makafiri, wajahiduhum bihi jihadan kabira, lakini pambana nao na jihadi kwa kuitumia hii Qur'an.
Kwa njia ya kauli, kutumia hoja ya Qur'an.
Sahihi.
Jihadi tena ilikuwa kubwa. Kwa hiyo hii imeitwa ni jihadi kubwa kuliko hii ya kitali.
Ya kupigana.
Hii ndiyo jihadi hasa ya hujja, ndiyo jihadi kubwa zaidi. Unambadilisha mtu kwa kutumia maneno na akili. Unaona, mpaka anakuja kwenye Uislamu, unakwenda kumlingania. Sasa Mtume angalia, ameishi miaka yote ile kule Maka, unaona miaka 13 ameishi Maka.
Sahihi.
Hakuna historia au sira inaonyesha alinyanyua upanga hata siku moja. Mpaka wale vijana wake wanasulubiwa, wanateswa na, kwa mfano kama familia ya Ammar ibn Yasir radhiallahu anhum, ni kwamba wazazi wake wawili waliuliwa mbele ya hadhara, na Mtume huyo apita.
Wala si kabisa kabisa. Sahihi.
Nini alichofanya bwana Mtume? Kuwahusia subra. Sabran ya ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna, subirini nyie familia ya Yasir, kwani ahadi yenu kwa haya mnaofanyiwa ni pepo.
Tayib.
Hakuhamasika Mtume, ngoja nikaanzishe kisasi kule kikosi cha kuja kwa naona.
Nikawapige Makureshi. Ndio.
Kwa nini wanachuoni wanasema Mtume hakusimamisha hoja ya vita? Kuzingatia hali ya udhaifu wa Waislamu wakati ule. Makafiri walikuwa wengi, makafiri walikuwa na silaha, yeye alikuwa na watu wachache maskini, vijana wanyonge ambao wengine wamefukuzwa na wazazi wao.
Ndio. Ndio kwanza anaanza kusilimu. Sahihi.
Unaona kina nani Mus'ab, walikuwa baba zao matajiri, wao wenyewe wanatembea na mautri nani Maka nzima na viatu kutoka bara Hindi wanaletewa na wazazi wao, lakini alivyosilimu kafukuziliwa mbali, mpaka anafariki kafa na rubega moja tu maskini.
Sahihi. Sahihi. Sasa. Tayib.
Mpaka Mtume anamzika, kamzika na sanda ya nguo yake hiyo hiyo ambayo hata miguu yake ilikuwa wazi.
Sahihi.
Kwa hiyo Mtume hakupigana vita. Alivyokwenda Madina kaanza kujikusanya, ndo karuhusiwa, lakini hakuruhusiwa kilele mama. Ambwa kwa wale waliokudhulumu basi una haki ya kujilinda na kujitetea. Waliowatoa katika nyumba zenu, wamewafukuza, wamewaua watu wenu, watoto wenu na nini, basi na nyie mna haki ya kupigana.
Kulipiza kisasi.
Lakini sasa likaja sharti la msingi, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, jiandaeni kadri mnavyoweza katika nguvu.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa min ribat, na kufundisha watu namna ya kupanda mafarasi haya kwa ajili ya mapambano, mpate kumhofisha sasa adui yenu na adui ya Mwenyezi Mungu na adui yenu nyinyi.
Sahihi. Tayib.
Kwa hiyo haikuruhusiwa watu kutoka bila maandalizi. Na wanachuoni wakisema nguvu hapa wanasema ni nguvu mbili, nguvu za imani na nguvu za silaha. Sasa hebu ninaambia Al-Akh Nasr hivi sasa, waambia watu wenye jihadi mbali ya kutoka.
Hatoki. Ndio.
Sasa jihadi lengo lake silikunyanyua jina la Mwenyezi Mungu mmoja peke yake.
Kabisa. Sasa
Sasa mtu anakwenda vitani anahirizi kilo 10.
huyo asiachapa mara moja tu.
Haya sasa huyu apigana nini sasa? Kwa sababu lengo la jihadi ni kusimamisha la ilaha illallah.
Ana miungu wawili.
Yeye mwenyewe ataka ajifanyie jihadi ya nafsi yake, atashiriki vipi? Ndio maana Bwana Mtume muda wote huo sasa kaichelewesha jihadi ya kitali, kwa sababu kwanza kutengeneza nafsi.
Watu wakishaiva ndio wanapigana.
Kwa hiyo sasa tusisikie maneno haya kwamba bwana mashekhe mbona hawazungumzi.
Sasa jihadi.
Madarasa yetu yote yameelezea jihadi, nazungumza maana jihadi katika mfumo huu, lakini sio jihadi ya kitali.
Sahihi. Ndio.
Haya jihadi ya kitali leo Waislamu unaona kila wanavyopigana wanapigwa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna maandalizi. Sasa wewe Muislamu wapigana na kafiri na silaha zenyewe watengenezewa na huyo kafiri.
Akuuzie.
Haya, utaweza vipi sasa?
Akigoma kukuuzia upate kitu.
Huna kitu.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Sasa ukisema lakini si imani yetu itashinda. Sasa Mwenyezi Mungu asingesema wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa.
Tayib.
Na Mtume ameifasiri pia moja ya tafsiri ya quwa, ala innal quwwata rami, mkae mkijua hapa na nguvu nayo ni uwezo wa kurusha silaha.
Sahihi.
Hakusema nguvu ya imani tu, na kutumia silaha. Sasa sisi kama tulivyokuwa twadanganywa tukiwa wadogo, itafikia wakati hawa makafiri hawa silaha zao zote zitakuwa zitashindwa kufanya kazi. Mavifaru, madege, Unaona, sisi na upanga tu tutamaliza.
Imekuwa uongo. Imekuwa uongo wa majimaji.
Hakuna sunna hii. Sunna hii. Nafikiri itakuwa tumelijibu hili swali la ndugu yetu.
Asante sana.
Naam.
Asante sana. Shukrani sana. Mimi ameweza kulipata kwa uzuri kabisa.
Kwa hayo na mengineyo mengi, usikose kusikiliza kipindi cha Aljawabul Kafi. Tutakuwa naye Sheikh Salim Barahiyan kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku na marudio yake ni siku ya Jumatatu saa 4 za asubuhi. Radio IHSAAN FM, tochi ya jamii.
لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من